Hai, leo kwenye Illustrator nitaenda kuwaonyesha jinsi ya kutengeneza hii logo ya kamera, kwamba hizi logo huwa zinaonyesha kwamba mtu anapiga picha. Kwanza nitaenda kwenye new, nita create new file, alafu nitakuja kwenye custom hapa kwamba nitatengeneza sasa custom template yangu ambayo nimeona nitengeneze template ambayo nitaweza kuipost Instagram na Facebook, ambayo ni urefu wa 1080 pixels na upana wa 1080. Lakini hapa nitakuja kwenye more settings kwanza, kwa sababu nataka ni post Instagram, sio ni simu zote zenye uwezo wa kudisplay CMYK color. Kwa hiyo nitachagua RGB color kwa sababu sio simu zote zinaweza kudisplay CMYK color. Kwa hiyo nita create, alafu nita click hapa create document. Kwa hiyo document yangu nikiangalia hapa juu ni RGB, kana kwamba hii ni naweza nikaposti kwenye mtandao wowote na kwenye simu yoyote inaweza kudisplay color vizuri. Cha kwanza nitakuja hapa, nitachagua Ellipse, nita double click. Nataka urefu na upana ziwe ni 510 pixel na upana 510 pixel. Nita click OK. Sihitaji fill, kwa hiyo nitaondoa fill kabisa. Then stroke nahitaji nizione vizuri, nitaziongeza 5 ni sawa. Nikishamaliza nitakuja tena hapo, nita right click, nitachagua polygon, nita double click hapo. Nataka iwe na angle 6, pia nataka iwe na radius ya 60. Nita click OK. Then nitachagua hapa, naweza nikai snap hapo hapo, iko center. Nikachagua zote nikazi center, horizontal na vertical. Unaona ziko sawa. Kwa hiyo hapa nita click, nitachagua hizi angle zangu za juu, then nitakuja kwenye properties, nitazi cut path, nitaikata kwamba zisiwe zimeungana, kila mstari ujitegemee. Kwa hiyo nitacut. Kama hii properties yako huioni, unakuja kwenye window, then utaiona hapa. Mara nyingi huwa imejificha chini, mara nyingi huwa ipo hivi, kana kwamba uta click hichi kimshale hapa, utakiclick mpaka utakapoona properties. Kwa hiyo utaicheck, utaiclick tap, itakuonyesha kwamba ipo kwenye properties. Kama haiko hapa, hapa kumejaa, ita pop up sehemu yoyote tu itatokea. Kwa hiyo nikishamaliza kuzikata hizo, nitakuja tena nitachagua hizi hapa, nitaikata na yenyewe, nitakuja nitachagua hizi hapa, then nitazikata. Kwa hiyo hapo inakuwa tayari, kana kwamba naweza nikaselect sasa mstari mmoja mmoja, unaona hivi. Nikishamaliza hapa sasa, nachagua huu mstari, nachagua, nashika shift, nachagua na huu, then nitashika, nachagua huu hapa, nashika control shift, nachagua na huu, then nitashika alt kwanza, alafu nitashika shift, alafu nitaziongeza, then nitashika alt, alafu nitaziongeza ukubwa kwa kuzishika hapa hivi. Then nikishamaliza nitakuja nita click huu mstari mmoja, nitabonyeza kwanza control Z, nitashika shift alt, then nitauvuta nikiwa nimeshikilia alt, then nitaachia. Hapo unaona kama stroke inaongezeka, kana kwamba hapa mimi nahitaji stroke ya 5, kwa hiyo nitaweka 5. Nitakliki pembeni, nitakuja nitachagua na huu hapa, nitashika alt, then nitauvuta. Shika na shift kama unaona unyooki, na kwamba hapo umenyooka. Nitakuja hapa nitachagua nataka uwe na radius ya 5. Nikishamaliza nitakuja hapa Nitashika shift, nitashika alt, then nitauvuta, nitakuja hapa nitaweka 5. Kwa hiyo nitakuja hapa, shika shift, nitauvuta, nitaweka 5 na wenyewe. Kwa hiyo nitakuja nitachagua na huu, shika alt, nitauvuta, then nashika hii, nakuja nabadilisha, alafu nitakliki pembeni, nitachagua na huu, nashika alt, utauvuta ukiwa umenyoka, nashika shift, unarudi kawaida na uvuta. Kwa hiyo na hapa na click. Kwa hiyo unakuwa una select mstari mmoja unauvuta, ukiona haunyoki unashika pamoja na shift, mstari utanyoka kama ulivyokuwa mwanzo, then uta drag, utaongeza size hivyo. Kwa hiyo nikishamaliza kufanya hivi, nitakuja hapa nitaselect kila kitu. Nikishamaliza nitakuja kwenye Pathfinder, nitakuja hapa nitachagua Pathfinder, then nitaunganisha hizi engo zangu nazozitaka nitengeneze hivi. Kwa hiyo nitashika hapa na hapa, alafu nitakuja nitashika hapa na hapa, alafu nitakuja nitashika hii na hii, nitakuja tena nitashika hii na hii. Kwa hapa ninashika, sijashika alt, nikishika alt na minus, lakini hapa sijashika alt. Kwa hiyo nitashika hii na hii, alafu hii hapa na hii hapa. Kwa hiyo hapo nishakuwa nishamaliza. Kwa hiyo nitarudi hapa, nitakuwa na select ka mstari kamoja, na bonyeza backspace na kaondoa, na ka select tena naondoa, na select naondoa, na select naondoa kwa kutumia backspace. Select naondoa, naondoa, nashika hizi mbili tena naziondoa, nashika tena hizi mbili naziondoa. Kwa hiyo na hiyo naiondoa. Sasa hapa nikishamaliza, unaona tayari umeshaanza kuipata ile image ambayo unaenda kuitengeneza. Kwa hiyo nikishamaliza na select yote, alafu nitakuja kwenye properties, nitai offset. Kwa offset ni kwamba unatengeneza image kama hiyo image yako, lakini juu ya image nyingine. Unaona? Kwa hiyo nita offset. Niki offset unaweza ukachagua radius yoyote, lakini mimi nime offset kwamba kwenye huu mstari wangu wa katikati ambao ni wa image ya chini, kwa kuna radius ya sentimita 8 ya pixel 8 kutoka kwenye edge ya hapa hadi hapa. Unaona? Nita click OK. Hii milta limit ni 4. Hiyo ni ya Illustrator wenyewe kwamba hii ni constant na hii ni milta, ni hivyo hivyo ni constant. Kwa hiyo nita click OK. Nikimaliza nita select mstari wowote hapa, nitaivuta pembeni. Kwa hiyo hii hapa sasa ndo offset, kwamba ni image iliyotengenezwa juu ya image yangu ya mwanzo. Hii ya mwanzo sasa nitaiselect, nitabonyeza backspace niifute, niondoe kabisa, sina kazi nayo tena. Nita select hii hapa, then nishike kimstari niilete hapa. Nikishamaliza sasa hapa nimeshai select, cha kufanya sasa nitakuja hapa juu nichague rangi ninayoitaka kuifill. Kwa sasa hapa ni wewe kuchagua rangi unayotaka. Utabonyeza hiyo, utakuja hapa utakliki iliyokolea. Utakachokifanya utakuja kwenye object uta group ili baadaye ukija kuialign isikuletee shida. Unaona? Then ukimaliza utakuja hapa kwenye rectangle, utakliki hapa hivi mpaka hapa chini hivi, then utachagua rangi unayotaka, labda unataka nyeusi, utakliki okay. Then hii layer yetu tutaipeleka nyuma, tutaiarrange send back, itakuwa nyuma ya object yetu. Alafu sasa ili tusiinterfere, unashika control 2 hapa tuna lock, badala ya kuja hapa na kuanza kuitafuta hiyo layer yako ya nyuma hii ambayo tuliipeleka nyuma, tuifanyaje? Tuilock ili tusifanye chochote kibaya kwenye hili, tuisisogeze wala tusifanyaje. Kwa hiyo hapa sasa unakuja kwenye selection tool, unachagua image yetu iliyoko juu. Hapa sasa unaweza kubadilisha rangi yoyote unayotaka wewe mwenyewe, unaona? Ikawa hivi ni sawa, ukaselect ukaamua iwe hivi.
Sasa hapa ni wewe. Kwa hiyo kufikia hapa tumefika mwisho wa tutorial yetu. Usisahau kusubscribe na kulike, pia kucomment unaona ni tufanye tutorial nyingine ya kitu gani. Pia usisahau kushare. Asanteni.